Vipi ndugu? Shoni. Hapa usivue nguo.
Kwa nini?
Usifanye kazi. Mkubwa kasema hapa ukija kwanza umcheki kwa matelefoni ndio ufanyake kazi.
Nisifanye kazi?
Lakini hata hivyo mimi pia unanionea.
Na kuonea nini?
Napiga kazi wewe unakuja saa 4. Afuta hela tunagawana kwa sawa. Sasa mkubwa akasema umcheki kwa matelefoni.
Sikilize wewe bosi hapa mimi nimeshibana naye. Umeelewa bwana?
Basi mcheki kwa matelefoni.
Wewe sikiliza wewe unajua tatizo lako wewe mtoto wewe unajua una roho mbaya sana. Unapenda kukunja tu umeelewa bwana?
Mbaya nini ndugu?
Mimi na mke. Siwezi kutoka tu kukurupuka kuja kazini kabla mke wangu sijamwacha katika mazingira sahihi. Umeelewa bwana?
Mazingira gani? Najua unafanya kazi.
Wewe unajua hujai kuoa wewe.
Jana tumegawana hela sasa.
Ah, wewe hujai kuoa wewe.
Hata kama si
Hujui majukumu ya mke na mume wewe. Mimi na familia, mimi na mke. Tena nampenda kutoka moyoni. Lazima nimwache mazingira mazuri, siwezi kukurupuka tu kwa kazi.
amucheki sasa bosi kwa matelefoni, maana mimi nataka niingie kwa kazi, kwa job.
Kwa hiyo mpaka nimpigie ndo niruhusu kufanya kazi.
Ingie ufanye kazi.
Wewe huwezi kuniruhusu.
Mimi nitakuruhusije? Anasema ukifanya kazi
Mimi sina simu. Poa, haina neno, haina.
siku ya leo hela hakuna.
Hakuna vipi?
Unajitokea.
Nijitolee nini?
Kufanya kazi.
Huu kwani unafikiri nani mradi wa serikali huu? Sikiliza bwana, hebu ngoja kwanza.
Umupigie
Nipe simu. Niazime simu yako nimpigie. Wewe unakunja. Bosi hana shida yule. Si umeelewa?
ujue unanishangaza hata simu wewe una. Eti mke wako eti ana simu kubwa.
Nini? Haya mambo ya starehe tu, mawasiliano ukifanya mara moja tu inatosha. Kila siku wasiliane tu.
Yaani mke wako ana simu wewe una simu. Mambo ya ajabu.
Ya ajabu kutokuwa na simu. Wewe ulivyo kazi ya mimi kwenye kazi hapa oni.
Sije kukazi.
Bosi hana shida yoyote huyu bwana. Mimi hawezi kunikataza mimi sifanye kazi kwa sababu hayupo. Wewe ngoja.
Mtu anataka uje saa 12, wewe unakuja saa 4.
12 ya nini bwana wewe? Mimi na zamu ya usafi. Aso Malingo mimi mkwele, bosi.
Kazi unafanya saa ngapi? Ukianza kufanya asubuhi malipo.
Bosi, mimi sio Malingo mkwele.
Nani
Niko kazini, huyu mtoto ananizuia nisifanye kazi hapa. Kwa roho mbaya yake.
amekupatia maagizo yangu ndio ajabu.
Maagizo ya
Sasa iko hivi wewe mimi sio rafiki yako wala sio nani yako, mimi ni bosi wako katika kazi hiyo ambayo nimekuwa nimewapa na tumepeana hiyo kazi kwa mikataba ya kuifanya. Sasa wewe ndugu yangu, naona wewe sio mfanyakazi na uko tayari kwa hiyo kazi, kwa sababu kila siku nakuangalia unachelewa kuja kazini, maneno mengi, lawama nyingi, mikopo mingi. Mimi nimekuja hapo tangu saa 12 na mwenzako kaja saa 12:30 ameanza kufanya kazi mpaka naondoka, wewe haujafika. Sasa kitu kimoja, naomba mimi na wewe hapo kazi leo, basi nenda nyumbani fanya kazi.
Naam. Niende nyumbani?
Kama naomba nisikilize tafadhali.
Naam.
Kama utakuwa tayari kufanya kazi, njoo wahi mapema saa 12 kesho. Lakini kama haupo tayari kuja saa 12 na kuanza kazi, basi nenda katafuta shughuli zingine za kufanya. Mimi nitatafuta mtu mwingine aje afanye hiyo kazi. Sija kufukuza kazi, isipokuwa nimekupa adhabu na nakwambia ili uzingatie nayo kuambia mimi sio kama bosi wako ndio kwa ajili kama unataka kazi.
Sasa bosi, shida bosi, mimi na mke kuondoka mapema mapema nyumbani na kuwa vigumu kidogo. Ndio maana nimechelewa bosi wangu. Nisamehe kwa leo, nifanye kazi tu, kesho nitajirekebisha.
Unataka kuniambia kwamba wote wanaoondoka mapema mapema asubuhi majumbani kwao hawana wake?
Wanao wake ila hawapendi. Mimi nampenda mke wangu ndio maana lazima Naam.
Sikiliza, sikiliza bwana mdogo,
Naam, naam. Naam bosi.
huyo ni wa kwako, kama ndio ulivyokuwa nayo, kama swala la kumpenda upendi ni wewe na mke wako, na hapo ni kazini, na mimi ndio ambaye nimekupa kazi. Nakwambia hivi, leo usifanye kazi, ondoka. Kama unataka kufanya kazi, njoo saa 12 asubuhi kazini kama tulivyokubaliana.
Sawa.
Vinginevyo usifanye kazi, ondoka tafadhali yako. Na ukiendelea kuwepo hapo
Kasemaje?
Wewe mtoto unaomba sana wewe. Unaomba sikufichi Malingo.
Rumba.
Unacheka tu kwenye roho, kwenye meno tu kwenye mdomo nini? Lakini moyoni unaomba sana wewe.
Rumba nini? Saa 12 ndio naomba. Wewe kila siku mimi na mke.
Sio saa 12. Mwanangu wewe.
Wengine wote hawana wake.
Sikiliza baba. Fresh mimi naondoka. Wewe umesaka leo mimi niondoke? Na bosi kaniambia mimi niondoke, wewe ufanye kazi peke yako.
Saa 12.
Haina shida.
Saa 12.
Mimi siwezi kuwahi kazini unavyofikiria wewe. Kazi naitaka lakini nimwache mke wangu. Wewe vipi bwana?
Ndugu yangu, kuna siku na wewe pia utapelekwa kwenye kijogodo. Kesi kwa kigodoro unaenda kutunza tika. Ndani kwako una nini? Unaenda kutunza kabati la kitatu. Una nini toka tu? Kwa siku na wewe pia utaenda utajikuta baba baba hiyo nao pia unacheza. Michezo ya kina mama unacheza na wewe pia.
Sawa.
Wewe Mtanzania timu nasemaga, mimi sasa wanapendaka kuvaa nini kutoka na kunukia. Mtanzania umeambiwa upige kazi, upambane maisha yaendelee vizuri.
Sawa.
Umekalia tu politiki asubuhi na mapema kazi ya utafuta. Utakula nini?
Roho mbaya wewe, una lolote wewe.
Leo mbaya wapi? Saa 12 kazini.
Kuanzia leo nimekuchukia.
Kibudibudi katu koko kamule mapela vaya. Vipi unajichekesha nini?
Mimi.
Hey. Leo umepata hela mapema?
Wamenifukuza.
Kwa nini wamekufukuza?
Nimechelewa kazini.
Sasa wewe unachelewaje kazini na mtu unajua kabisa kwamba kazini unatakiwa saa 1 au saa 12, kuwahi umeshindwa? Umeshindwa.
Sasa mke wangu nitawahi kwenda kazini wakati wewe bado umelala kweli? Na nauli umeninyima.
Sasa wewe kwa nini usikimbie? Alafu hata aibu huna, mwanaume mzima unarudi saa hizi nyumbani kufanya nini? Unapika?
Lakini mke wangu.
Na unajua kabisa mimi shughuli yangu kesho, au hujui? Eh? Haujui kama nimebandika fijola kule natakiwa nikavikomboe? Sasa umekuja kuonyesha sura lako hapa labda nini, yani nifanye nini yani? Hivi wewe ulishawahi kusikia kwamba mtu anasifiwa eti mwanaume komwe? Ulishawahi kusikia tangia umezaliwa? Mwanaume anasifiwa hela mume wangu. Unarudi nyumbani kufanya nini yani? Unataka tutandike hilo sura lako? Au hiyo sura yako mimi ndio nitapeleka kwenye shughuli? Eh? Mimi mume wangu nataka hela. Kesho nataka niende kwenye shughuli, mtoto wa kike nikajitanua kama ninavyo, yani nikatambe. Eh? Kesho kufagia uwanja. Alafu unakuja hapa eti kabisa kabisa hata aibu huna eti
Mke wangu mimi nimeelewa. Hata mke wangu kila siku hela hela. Yaani mke wangu kama amezaliwa benki.
Ah, kwa hiyo unanifokea, yani kwamba unanimudu.
Sikupokei mama.
Nikatafute, si ndio?
Usiende wewe.
Niende nikatafute hela.
Mama naenda mie.
He?
Naenda mie.
Mwanaume anasifiwa hela mume wangu. Hela baba.
Takuja mtu siku anajinyonga, takuwa mimi pia nimehusika kwenye mauaji ya kujinyonga. Kwa sababu gani mtu tunapiga naye yote kazi, lakini kesho akija hana kitu.
Pesa anapeleka wapi?
Anapeleka mke wake kwenye vigodoro huko anaenda kutunza. Kazi yote tunafanya yote pamoja. Tunapata mshahara mmoja. Afu yeye ndio kapeleka mimi kwa kazi, kwa job yani. Ndio anafundishaga mimi job. Lakini mwenzake nimejipanga kidogo kidogo kidogo, nimepata eneo langu huko Kwembe, nimenunua hapo, nimejenga kidogo taratibu taratibu. Lakini yeye mke wake kwa kigodoro kaenda kumtunza huyu, wanasema kufagia uwanja. Yule bwana amefika kwake siku mesha.
Sasa ngoja, wako akifagia uwanja halipwi.
Yaani ndio aibu, yeye ndio PDG.
Yaani kama hivyo ndivyo anavyofanya bwana mdogo anafeli. Na kwenye maisha tuendelea. Mimi nakwambia.
Yaani ukimkuta
Kwa sababu binadamu unatakiwa msikilizane ndani ya nyumba, hasa mkiwa mke na mume. Sasa ikiwa yeye akipata pesa yote inaisha, kufagia uwanja, sijui kigodoro, maisha gani hayo?
kweli kigodoro anatunza yule hataki, anatunza wakina PDG ndama wako nyuma, anatunza yule Papa Juma Muzakire yuko nyuma.
Sikiliza bwana, nisikilize vizuri. Nisikilize uzuri. Mimi nakwenda kule. Tufuatane mimi na wewe.
Twende twende, kwani mimi nimekuwa mumbea nimewasilisha mzee?
Ushafahamu eh? Tufuatane. Huyu mama vitu vyake atavikuta. Kuna mpangaji wangu hapa anauza mandazi. Eh. Hakwenda mbali. Wewe twende.
Sasa mzee, mimi sijajua mimi mumbea au nimewahi kufikisha jambo.
Wewe sio mbea, wewe umeleta taarifa, tena taarifa sahihi, taarifa za kimaendeleo. Hayo ndio maendeleo.
Taifa zima
Vijana mkikaa kwa chuki mnakuwa msogei.
kabisa kabisa.
Ushaona bwana? Lakini umemwona ndugu yako anapotea, umekuja kunieleza.
Basi nikiripoti kutoka kwa mzee Sumaku, mimi ni Malingo Saba.
Eh.
Tajiliza sana. Lakini kama nilivyokuambia, mwanaume asifiwi kulia. Mwanaume anasifiwa hela mzee. Mtu unajilizaliza bado ukatafute hela, mkeo nipendeze. Unataka kesho mimi niaibike? Eh? Unarudi unaleta ngwala ngwala zako hapa. Hauna hela yoyote. Eh? Unakuja na 30,000 alafu unataka nikuheshimu. Ili iweje? Wewe unafikiri mwanaume anasifiwa komwe? Ha? Mwanaume hasifiwi komwe baba. Eh? Wala mwanaume hasifiwi eti weupe. Ha? Weupe? Weupe kitu gani wewe? Nakwambia asiyefanya kazi na asile, na nilikuwa na mpango wa kupika.
Baba.
Sikupiki.
Unapiga lesi? Kinakuuliza nini?
Amna.
Hali.
Hamna mtu unalia unasema hamna.
Hali.
Mtu analia hapo unasema ali.
Eti unalia? Na utalilia nini?
Mimi kwanza nataka nijue kinachokuuliza nini.
Hali baba.
Habari zenu, habari zenu.
Salama.
Nifahamishe kwanza mimi ninachokuuliza.
Mimi male mama nimemkumbuka male mama.
Karibu kiti baba.
Mimi sikuja kukaa hapa, nina mambo yangu machache tu ya kuzungumza niondoke.
Karibu.
Haya, unakwama wapi?
Na
Unakwama wapi?
kwenye lipi?
Kinachokuuliza hapa nini?
Mimi nalia.
Aka, uli.
Mimi silii.
Ndio analiaga. Baba Ali hapa machozi ukaona anashuka hivi ndani ya moyo anatiririka, ni mvua moya ya hatari. Ndugu yangu, fungua macho uone mbele sasa, pasua moyo.
Pasua moyo afu mdomo useme yake sasa.
Nieleze shida uliyokuwa nayo.
Unateseka.
Wapi?
Hapa nyumbani kwake.
Anateseka kazini?
Hamna hapa kwake vigodoro, kusafisha uwanja, kutunza makabati yanamuhusu.
Eti mume wangu unateseka kumbe? Mbona uniambii?
Wezi.
Ndio.
Unateseka?
Baba mimi kweli mimi ndio nateseka kikweli. Yaani mwanao kweli unavyoniona hivi yaani kuna vigodoro vyote.
Ah.
Jina la mke wangu lipo.
Watu wabaya.
Umeelewa bwana?
Naenda kucheza.
Hakuna mchango nisichanga mimi wa mtaani hapa wala wa mtaa pili. Umeelewa baba? Yaani mimi hapa nimekuwa kama ATM. Nikija ni hela tu, hakuna chochote zaidi ya hela. Yaani kama ningekuwa na uwezo wangu mimi tungehamia karibu na benki, mke wangu anapopenda hela.
Sasa hivi ndivyo muonekano wako ulivyo hivi.
Baba, kuna nini? Na baba, unajua mimi kazi yangu nafanya kazi yangu mimi ngumu.
Sana.
Lakini nafanya nini na mazumuni mke wangu afurahi. Lakini sasa nimepitiliza sasa.
Sasa.
Si umeelewa? Baba, kikweli hapa mimi naishi yani kama niko kambini na huyu mke wangu.
Ha.
Kikweli baba, mimi naumia. Maneno yote ya kashfa kwa mke wangu lazima anipe mimi.
Ah, sasa
Umeelewa baba? Baba, nimechoka kikweli, nimechoka. Saa ingine unaona mimi kama nalia, namkumbuka marehemu mama. Umeelewa bwana? Humu ndani hatuna chochote, hata godoro hatuna. Baba, tunalala kwenye mkeka wa 6 kwa 6.
Sasa mbona unatoa siri za ndani tena jamani?
Hatuna cha maana. Kila siku michango tu, hatuna chochote mke wangu.
Sasa
Mimi sio mbea, mimi ripota.
Umeelewa? Hatuna chochote, tuna nini?
Sasa kwani mbona?
Tuna TV sisi.
Sasa ndio.
Ah, una godoro wewe, una kitanda, una kabati.
Sawa, tumeuza
Lakini
sorry, samahani.
sawa.
kuna kutunza nataka tunze kabati. Kama ulivyosema siku hiyo, unajua niliongea, ulinichoma, unajua nilikwambia, uliniumiza, unajua wewe hujajua tu.
Kabati nyinyi mnalo?
Mimi sio mbea.
Kabati. Mama dadi ni mama. Baba kabati unaliona kwa jirani.
TV hamna.
Hakuna.
Friji hamna.
Friji tena.
Vyote vishatunzwa hivyo.
Nya, tunza huyu mama.
Vinatoka vitu ndani vinaenda kutunza kwenye sherehe.
Yaani kitu nilichotunza cha humu ndani ni moja tu.
Yaani humu ndani ukiingia chumbani kwangu baba kama uwanja mpira, kasoro magoli tu.
Sasa nisikilize vizuri. Mama nawe nisikilize vizuri.
Mechoka bwana.
Maisha ya mke na mume siku zote ni makubaliano mazuri na kutafuta maendeleo ya pamoja na si
Hii ya
Unanigeuka.
kukomoana. Sasa inavyoonekana mama, wewe shughuli umeziona zina msingi sana kuliko maisha yenu binafsi.
sherehe.
Ushaelewa eh? Sasa hawa wenye sherehe yao wakati mwingine wawakilishe tu kwamba jamani, mimi nimekuja kama jirani, lakini hali yangu kiuchumi sio nzuri, inatosha.
Hii.
Huyu anataka kwenda kujioshaua mwenyewe.
Unaona bwana? Hilo la kwako. La kwako wewe.
Mie.
Unatakiwa ujitambue wewe kama mume. Mke wako anachokitaka kama kiko nje ya uwezo wako, sio lazima kukifanya, ni kumuelewesha tu. Unatakiwa ujikune pale unapofika mkono wako.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.